Wilaya ambayo ni mwenyeji wa tamasha la pili la kitaifa la utamaduni mkoani Njombe. Nafahamu na wote mnafahamu kwamba Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imeandaa tamasha la pili la kitaifa la utamaduni litakaofanyika mkoani Njombe kuanzia tarehe 24 hadi tarehe 27 Agosti mwaka 2023. Tamasha hilo ambalo ni la pili kufanyika hapa nchini litaongozwa na kauli mbiu inayosema utamaduni ni msingi wa maadili, tuulinde na kuuendeleza. Kwa kweli ni jambo kubwa kwa sababu mkataa kwao ni mtumwa, na utamaduni ndio kitu ambacho kinatutambulisha sisi wa Tanzania. Kwa hiyo ni jambo sisi kujivunia kwamba sasa tuna shughuli yetu inayohusu vitu vyetu ndani ya nchi yetu Tanzania oye. Tamasha hii itashirikisha mikoa yote ya Tanzania bara na pwani na visiwani. Inatoa fursa kwa Watanzania kusherehekea utajiri wa urithi wa utamaduni na kuwahamasisha wananchi wapende kuhifadhi, kulinda na kuendeleza mila zetu na desturi. Ni hatua kubwa ambayo serikali imefanya, ni mapinduzi makubwa. Katika miaka zaidi ya 60 ya uhuru, leo ndo tunaona kwamba tunasherehekea utamaduni wetu. Wako watoto sasa hivi hata kuongea Kiswahili anaona kwamba atakuwa mshamba, wakati Kiswahili ndio lugha yetu ya taifa. Kwa hiyo lazima tuwarithishe vizazi waweze kuelewa kwamba wao ni kina nani, tumetoka wapi, tunakwenda wapi na wanarithi kitu gani. Kwa hiyo ni sio cha kukosa. Hata Watanzania ambao hamtakuwepo Njombe, mwe mnafuatilia, kwa sababu sio cha kukosa. Ni kitu kikubwa, na mwaka huu tunafanya kwa mara ya pili. Kwa hiyo mwaka jana kama mliona kule Arusha, mwaka huu kwa Njombe maboresho yatakuwa ni mengi mengi na mambo mazuri yanakuja. Nafahamu shughuli hii itapambwa na mambo mbalimbali kama mabonanza ya michezo litakalowahusisha machifu, viongozi wa dini, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wabunge, wananchi wote kwa ujumla, watumishi wote wa serikali. Na kwa kweli kwa hili tutakuwa kuna ruhusa maalum kwa namna ambayo serikali imejipanga ili watu wote tuweze kuhudhuria kwa utaratibu ambao tutapewa na serikali. Na kutakuwa na usiku wa filamu za harakati za ukombozi. Kwa hiyo tutarudishwa nyuma kidogo. Alafu baadaye tutakuja kuonyesha mambo ya Royal Tour. Kwa hiyo sasa jamani, hii ni fursa ambayo tumeletewa bure bure bure. Kwa hiyo jamani, wana Njombe, Watanzania wote tukae mkao wa kula. Pia kutakuwa kuna maonyesho ya kazi mbalimbali za kitamaduni, mashindano ya ngoma, vyakula vya asili vya kikanda na uandaaji wa vyakula ngazi ya kitaifa, maonyesho ya urithi wa utamaduni, dhifa na maonyesho ya mavazi. Sasa mitoko ya harakati za ukombozi enzi hizo, hali ilikuwaje, walikuwa wanavaaje, machifu walikuwa wanavaaje, Chifu Mkwawa, watu wataonyesha fashion show jinsi Chifu Mkwawa alivyokuwa anaonekana. Hata wanafunzi nadhani watakuwa very interested au watakuwa na furaha kuona vitu kama hivi, kwa sababu tunaiona ile historia ambayo tunaitoa darasani sasa kwenye maandishi tunaiweka kwenye uhalisia. Tumeambatana na dokta mkurugenzi wa wizara, na hapa tuko na timu yote ya wizara na katibu tawala wa wilaya. Nitumie fursa hii kutangaza kwa wilaya Njombe, kuanzia kesho saa 2 asubuhi, wanaotaka kuja kufanya biashara hapa waje wapewe maeneo. Afisa biashara wote watakuwepo hapa, pataanza kuchangamka na hapa patakuwa panakesha. Kwa hiyo tutafanya zaidi ya mwenge, watu waje waweke biashara, mziki unaruhusiwa, mje muone watu vitu vya utamaduni, kwa sababu hapa tutakuwa tunaangalia na movie hapa hapa usiku. Kwa hapa patakuwa pamechangamka, ulinzi utakuwa wa kutosha. Tumeshaanza amsha amsha. Naomba mkurugenzi aongee eneo hili la maandalizi yamefikia asilimia ngapi?
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Maandalizi hapa yamefikia 90%. Yaani hapa tunachosubiri tarehe, na tumepanga kwamba katika viwanja hivi vya Sabasaba kutakuwa na makii kubwa, yaani yale matenti makubwa ya viongozi. Itakuwepo la VIP 1, itakuwepo la VIP 2 kwa ajili ya viongozi na mgeni rasmi. Halafu katika kuzunguka eneo hili la kukimbilia Tutakuwa kumejengwa mahema na tumeleta mahema 35, lakini kuna watu binafsi ambao wana mahema yao, na ikiwezekana, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nilikuwa nitajaribu kuona vile vyumba vilivyo wazi, kama mnaweza kuona kwamba vinaweza vikafunguliwa na vikatoa huduma, vifunguliwe kwa ajili ya kutoa huduma. Kwa hiyo kwa ujumla sisi tumekwisha kujiandaa kiasi cha kutosha, ni tunasubiri tu tarehe yenyewe ya tamasha, lakini kwa sababu maandalizi yanaendelea kuanzia kesho na kuendelea, ni kuunge mkono Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba watu waanze kusogea na kusogeza huduma zao katika eneo hili, kwa sababu tunazisubiri huduma hizo. Kazi zitakuwa zinaendelea hapa, wale wanaojenga matenti.